Vipi, nimechelewa sana?
Sana. Ila kidogo umewahi.
Ah, kweli.
Mm. Karibu hapo.
Vipi hujambo?
Ah, hayupo.
Enda.
Yes, unajua kazi zake. Ameenda huko, amemuita huko kusi kuna mgonjwa gani ndo ameenda.
Ah, kwa hiyo hatakuwepo.
Amesafiri, yani kwa kifupi amesafiri.
Ah,
Ni sasa wewe relax kabisa, wote na hivi tulitoe. Kuwa uhuru kabisa yani. Haya hapo. Sasa wewe usijali ukose kujiachia kwa sababu ya yeye.
nakaa.
Kaa hapa. Kaa hapa bana.
Ila lakini kuzimika hivyo hivyo bwana, lakini sina jipya sasa vipi lakini.
Kwa nini nani bwana? Niambie. Ah, nao basi nimekumisi tu.
Wewe.
Yaani mimi alivyoondoka tu nikasema hapa hapa. Sicheleweshi, huyu mtu aje mapema.
Ila sema nikuangalia.
Muda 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 nakupa muda muda, kila siku nikupe muda.
Ukiona hivyo ujue bado mambo hayajakaa sawa.
Ah, nazingua yani. Mambo ya kae sawa unataka kaeje? Maisha yenyewe ni hayo hayo tu.
Sawa.
Mm.
Kweli.
Ndio. Inabidi turiziki na maisha yetu haya. Sasa unasema muda, muda, muda huo vipi? Mpaka nini?
Nitakupeleka mjini nikae mimi.
Mjini, mimi nataka hapa hapa ndani. Mpaka nitoke mjini tena.
Hapa hapa ndani nataka kuishi. Muda ukiwadia.
Muda ukiwadia unaondoka mpaka vyumani.
Muulize.
Na
Mmeo hapa.
Sasa mbona yupo hapo? Nisimame niende wapi baba? Niache. Wewe unaniambia sasa hivi.
simama bwana.
Nisimame niende wapi sasa?
Simama.
Unanipeleka wapi?
Kuna sehemu nakupeleka, inuka. Inuka bwana.
Unanipeleka wapi chumba chenye?
Sikia nikwambie. Hapa mimi utanifanya mdoli. Sawa?
Mdoli?
Nisikize. Sawa?
Eh?
Hapa wewe utanifanya kuwa mdoli. Umeelewa?
Eh?
Wewe unaganda tu hivi. Sawa? Nitamwelekeza mume wangu huyu mdoli. Sawa? Huyu mdoli kanipa Mama Habiba.
Sasa wewe mume wangu si atakuwa mjinga, anaamini mimi mdoli wakati naonekana kabisa ni binadamu.
Hata amini tu. Hata amini mume wangu namjua yule. Sasa unabishana na mimi. Mimi ndo mume wangu yule, wewe mume wako.
Lakini yote
Yule pale nitakuwa hapo. Wewe simama hivyo. Kila anachokuuliza wewe hivyo hivyo. Basi nielewe.
sasa nitafanyaje?
Sasa kagonga muda mrefu
Sawa.
Ah, naamini wewe.
Mm.
Vipi tena safari vipi imekuwaje?
Sasa ile safari bwana mke wangu. Kumbe ni siku ya wajinga.
Sikukuu ya wajinga?
Eh, kwani leo hujui kama tarehe 1 mwezi wa 4?
Kumbe leo ni sikukuu ya wajinga. Sasa sikiza nikwambie, tusiongelee hapa.
Mm.
Twende ndani ukanijuze zaidi. Sikia nikwambie.
Wameniweza lakini. Mm.
Leo na bonge la surprise.
Acha utani.
Wewe ingia uione.
Nini tena?
Ingia.
Nini tena?
Sasa unaanzaje kushangaa huku?
Eh, nini?
Si mdoli kama unavyomwona.
Sijakuzoea hivyo lakini.
Ah, kawaida siku hazifanani.
Mm.
Mm.
Mm. Ah, nimechoka, sijui nikoge.
Pole mume wangu.
Sasa niletee maji.
Maji.
Maji, niletee maji na sitatumia maji ya baridi, niletee maji ya moto.
Sawa. Maji ya moto tena.
Sio ya baridi, niletee maji ya moto.
Una sati hivyo lakini maji ya moto.
Niletee maji, niletee maji ya moto.
Mm.
Niletee maji ya moto.
Nakukumisi.
Hata mimi nimekumisi mke wangu. Nimemiss sana.
Naenda kukuchukulia.
Yaani kwa nafikia nikisafiri, nikikwenda mbali, nitakuachaje mke wangu? Sometimes nashukuru Mwenyezi Mungu sijaenda mbali, nimerudi.
Sawa, mimi mwenyewe nashukuru pia kwa kurudi salama maana na hizo mvua mvua hizo.
Ila Isa. Ila Isa.
Nikupe masharti ya huyu mdoli na sio masharti.
Mm.
Huyu mdoli wangu tu iseme wetu, sio kwangu peke yangu.
Mm.
Huyu mdoli huyu ukimshika hivi sikio utaona anapokupa burudani kabisa.
Mm. Hamna bwana. Huyu ndo.
Huyu mdoli huyu ukimshika kidevu ndo kabisa.
Mhm.
Utapenda. Na ninavyokujua wewe unavyopenda starehe za muziki muziki nini, atakufurahisha huyu mdoli.
Mm.
Na ndio maana nimemleta kwa sababu nakujua mume wangu.
Mm. Kwa hiyo nitaenjoy.
Ah?
Nitaenjoy kupitia mdoli.
Sana. Sio utaenjoy, tutaenjoy wote.
Mm. Mm.
Tutaenjoy wote.
Mm.
Mm. Au maji.
Mm, leta maji. Mm, maji.
Sawa, haina shida. Hebu chukua hapo glasi kwanza.
Nitaenjoy eh?
Utaenjoy kabisa mume wangu. Yaani huyu mdoli atakufurahisha mbona?
Mm. Sasa. Wewe. Sio ni maneno. Sawa. Mimi ni mshenzi. Mimi ni mbwa. Mimi sifai. Natambua wazi kwamba mke wangu mimi ni kicheche. Najua fika kwamba mke wangu mimi nitakushawishi. Najua wazi mke wangu kulaghai. Tafadhali. Kabla sijakutenganisha mwili wako, naomba uende. Kabla sijakugawanya gawanya vipande, naomba utoke. I say tunaelewana au? Sina haja kuambia hiki ni nini shika. Na sina haja tena kuambia kazi yake. Kina kazi mbalimbali. Kama mke wangu kakulaghai, please, naomba uende. Kama mke wangu akurubuni, tafadhali naomba utoke. Ina maana huu ni mdoli kweli alivyoniambia mke wangu? Ese wewe labda wewe mama yangu sasa wewe mke wangu mke wewe mke njoo jione wewe mke wangu wewe ikichoma sasa. Mke wangu alijua anapenda muziki. Mke wangu alijua kama anapenda burudani mimi. Mke wangu wewe. Ananiambia nikishika kidevu. Mke mama